Halo bosi.
Ndio.
Ah, mtu mwenye tushamkamata tuko naye hapa. Vipi? Tunamaliza au tumlete kambini?
Malizeni.
Sawa mkubwa.
Naomba mnisamehe. Msiniue, msiniue. Msiniue.
Maninja, tumeonekana.
Mfateni, mtanikuta kambini.
Sawa sawa.
Stop kidogo.
Oya Chuchi. Chuchi. Oya mtaalamu. Chuchi. Eh, Chuchi ameenda. Oya Chuchi. Wewe Chuchi. Chuchi. Mwanangu vipi umejifungia mchana hivi? Una vita nini? Wangu vipi? Mbona kukuchana tena?
Mzee rafiki yangu. Ninamsema mwenzako najiona mtu ambaye mkali.
Chuchi rafiki yangu. Ayo majanga kila siku.
Amna rafiki yangu. Nimeshuhudia washikaji wanne wakifanya mauaji mbele ya macho yangu hivi.
Mauaji?
Ndio.
Hapo acha usitani wako.
Sasa sio matani rafiki yangu. Kabisa yani. Nimewashuhudia kabisa rafiki yangu. Saa moja ndio akawastua. Wakaniona wakaanza kunifukuza. Ila nimebahatisha tu kuwachinja kwa hizi nyumba za hapa karibuni ndio nikafanikiwa kuingia ndani. Sio nisaidieje kwa hilo rafiki yangu.
Kama ni hivyo rafiki yangu, basi hapa sio mahala salama tena kwako. Itabidi uchukue begi tuondoke.
Sasa kitanda na godoro kuweje rafiki yangu?
Come on. Unasaminisha kitanda kuliko maisha yako? Eh? Chukua begi tuondoke. Mwanangu, chukua begi tuondoke.
Sawa.
Eh. Mwanangu fanya faster.
Nachukua masele.
Fanya faster mwanangu. Oya mwanangu, fanya hivi, badilisha ndizi nguo, badilisha zingine.
Yale mauaji yanaonekana yamefanywa ukatili sana.
Kweli kweli kabisa. Alafu inaonekana aliyefanya mauaji sio mtu mmoja. Ni zaidi ya watu wawili.
Sasa hapo tunafanyaje?
Sasa cha kufanya,
Simu yako hii.
namba ngeni. Halo?
Bila shaka naongea na Afande Scofield.
Wewe ni nani na umetoa wapi namba yangu?
Hupaswi kujua, namfahamu muuaji.
Unamfahamu muuaji?
Nimekutumia picha yake WhatsApp. Asante.
Nini kinaendelea?
Namba ngeni, jamaa kanipigia, anasema anamfahamu muuaji na ameshanitumia picha kwenye WhatsApp.
Ameituma picha?
Ndio.
Una bando?
Ndio.
Washa data tuone. Haiwezekani. Udogo hawezi akafanya ile mauaji.
Itakuwa unamsingizia udogo.
Sasa cha kufanya, hao watakuwa wametusaidia. Tuchukue hii picha, tukaichape, tuiweke katika matangazo ili iwe virahisi kumpata huyo kijana.
Udogo atatusaidia upelelezi.
Sawa sawa. Fanye hivyo.
Masele rafiki yangu. Sikutarajia kama nami siku moja naweza kaishi maisha ya kukimbia kimbia hivi.
Sijali rafiki yangu. Haya yote ni mapito tu ya duniani hapa. Na yenyewe ataisha tu.
Sawa, lakini sio kwa kutafuta kuuawa rafiki yangu. Yule naumia sana yani.
Kama nilivyokuambia rafiki yangu, usijali. Mimi nitahakikisha kwamba nakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha hili swali linaisha. Kwa hiyo usijali kabisa. Sawa?
Sawa, ila mimi nilikuwa na wazo rafiki yangu.
Wazo gani?
Mimi naomba nisaidie nauli nikaishi sehemu nyingine tofauti na hapa Lamadi.
Usijali Chuchi. Niko na wewe bega kwa bega. Sawa rafiki yangu?
Sawa. Ila mimi naona kama vile nitakuletea matatizo rafiki yangu. Bora ungenisaidia tu nauli nikaondoka.
Chuchi rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu. Siwezi kukuacha kwenye matatizo, sawa? Wewe nisikilize mimi tu. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa Masele.
Yaani usijali kabisa.
Sasa Masele, hapa tutakaa mpaka saa ngapi sasa rafiki yangu? Si bora tungeondoka tukaenda hata getoni kwako, tukaenda kustay angalau.
Sikiliza. Najua tukiondoka sasa moja kwa moja inakuwa sio vizuri. Subishie jioni, giza likishaingia, ndio tutapata urahisi wa kwenda kule kwenye ghetto, sawa? Maana sasa hivi rafiki yangu kuna macho ya watu wengi, inakuwa so. Sawa?
Sawa.
Relax. Unajua rafiki yangu nini? Unajua kule kukimbia kimbia kule umeletea njaa kishenzi.
Mimi mwenyewe nasikia sema nimejikaza tu ndugu yangu.
Au unaonaje nikifuatilia swala la sosi? Takukuta humu.
Twende tu.
Wewe ubaki humu, basi tutaendaje wote? Wewe ubaki humu, mimi nifuatilie msosi.
Basi sawa rafiki yangu. Ila Masele, uwai basi, ujue humu unaniacha peke yangu rafiki yangu.
Wewe usijali.
Sawa.
Ila hakikisha hautoki bila kuona simu yangu nimekupigia, sawa?
Sawa. Masele, oya nisaidie na voda ya 500 rafiki yangu, sawa?
Sawa sawa.
Ya 500 tu rafiki yangu. Uwai basi eti.
Haya.
Ah.
Sitaki kusikia upuuzi wa aina yoyote. Namhitaji huyo kijana akiwa hai ama amekufa. Na kama kafa, nahitaji kichwa chake hapa. Unanisikia?
Ndio mkuu.
Mtu yoyote atakayetokea kupuuza agizo hili, nitahakikisha maisha yake nayaweka mikononi mwangu. Double 7.
Ndio mkuu.
Hakikisha unaongozana na hao vijana.
Ndio mkuu.
Na uhakikishe umempata huyo kijana.
Ndio mkuu.
Mwaweza kwenda.
Wewe Chuchi. Mwanangu, hiyo sehemu sio salama tena kwako. Naomba utoke, nitakupigia simu baadaye nikwambie niko wapi, sawa? Haya.
Na wasiwasi na mazingira, hususan hili jumba bovu.
Kuhusu
Wahalifu wengi wanapenda kutumia majumba hayo kujihifadhi.
Michael, jumba bovu kama hili jamaa wangu kweli anaweza kukaa mhalifu wa mauaji humu?
Hapana, naomba unielewe. Hisia zangu ndivyo zinavyonituma. Na wasiwasi na hili jumba bovu.
So kweli. Hili jumba hili akae mhalifu.
Naomba unielewe afande, hisia zangu ndivyo zinavyonituma.
Basi sawa. Twende kwa search.
Naomba tukague. Na chochote mnafanya huko?
Sijaona chochote kabisa. Ila inaonyesha kama kulikuwa na mtu humu ndani.
Umeamini? Sasa cha kufanya, naomba tuende ofisini.
Twende tutamkamata tu.
Naitwa Sangida Omari, meja mstaafu katika jeshi la polisi. Sijawahi kushindwa na chochote toka nikiwa jeshini. Hata kitendo cha kumuua Meja William Ambasa nilikuwa sahihi, na ili nirithi madaraka yake. Ndipo nilipochukua jukumu la kutoroka jeshini na kuchukua baadhi ya silaha 20 na zilinisaidia kutengeneza kundi dogo la kufanya uhalifu, kupora mali za watu pamoja na kuua. Sikutegemea kama mtu atakuja kuweka maisha yangu hatiani. Huyu kijana yeye ni nani aliyewaona vijana wangu wanafanya mauaji? Pia ana uwezo gani wa kushinda vijana wangu ninaowaamini? Mie ndio Sangida Omari, itabidi afe. Tofauti na hiyo, nitajulikana kuwa mimi ninayehusika na mauaji. Kwa hiyo lazima nihakikishe kijana huyo amekufa.
Vipi, mnamfahamu?
Hapana, hatumjui.
Yule jamaa si ndio yuko na yule dogo?
Ndio yeye huyo.
Basi afuatwe.
Tusimfuate yeye.
Kwa nini?
Twende tukaangalie mle ndani kuna nani. Yule mwingine ndio tunamhitaji zaidi ya huyu.
Yule si ndio tunayemtafuta? Yule mwingine ndo yule ndo anatujua sisi, sio huyu bwana.
Basi sawa, tumfuate.
Tulia wewe. Ba. Nyanyueni juu.
Nimewafanyia jamani, acheni basi.
Lete kamba hapa. Chio.
Nimewafanyia jamani, nisameheni, nisameheni, nisameheni basi, nisameheni.
Tulia wewe.
Sijui chochote kabisa.
Tuendelee.
Nisamehe jamani, nisamehe basi.
Hata pokei simu.
Usikate tamaa kiasi hicho. Jaribu tena, pengine uko mbali na simu, huwezi jua.
Ah, poa. Hello baby. Ndio, nishafika. Ah, nishachoka kusubiri bana. Aya, poa. Aya.
Vipi kasemaje?
Sema nakuja.
Umefurahi sasa. Maana hapo
Ajitoshe kwenda.
ulikuwa ushaanza kunisumbua, nikaona hey, hii kesi nani abebe tena.
We, acha tu anavyompenda.
Mimi naombea mdumu tu, maana ndo furaha yangu. Ukiona mnapendana, mnazidi kunyooka maisha freshi.
Ah, bana poa, mna shida.
Haya bana, na mimi natamani lakini nakuonea wivu kweli mwenzako.
Hata usijali, nitapata mwaya.
Umejifunza uongo eh?
Wow, baby.
Wow.
Wow.
Wow, umependeza.
Asante. Nakumiss.
Hata mimi nimekumiss pia baby.
Afu kwa nini umechelewa lakini baby?
Naomba unisamehe.
Ah, mimi sijapenda.
Baby, nawe ni nani?
Sara, huyu shemeji yako anaitwa Marcel.
Yes. Oh.
Mai, rafiki yangu anaitwa Sara.
Hmm? Yule unaniambia kipindi kile?
Ndio.
Si mambo.
Poa, mambo.
Safi za siku.
Safi.
Nashukuru kuona.
Nafurahi pia kukufahamu.
Ah, karibu sana.
Haya.
Haya.
Janet, ngoja mimi niongee pembeni hapa na simu.
Haya bana, poa, ndo nikuongea na shemu.
Wewe naye ushaanza.
Sasa shemu singebaki tu hapa hapa.
Hapana, naongea tu na simu.
Ah, basi tuko pamoja shemu.
Haya, asante.
Haya.
Niambie.
Naomba niwie radhi mpenzi wangu.
Ah, mimi sijapenda. Afu leo nyumbani hata hujaja.
Kikweli rafiki yangu amepata na matatizo makubwa sana.
Matatizo gani?
Matatizo tu hapa na pale.
Bosi uko ndani?
Katoka.
Toa kitambaa huyo.
Tulia wewe.
Naomba simu yake.
Kwa hiyo hutaki kunielezea?
Usijali, nitakuelezea baadaye.
Basi sawa, mimi kijenileta hicho baby. Nataka kwambia kesho dada anakuja kutoka Arusha. Nilikuwa nakuomba sana uende ukanisindikize tukampokee.
Kwani itakuwa kwenye mida gani?
Sijafahamu, mama amesema anakuja na ndege, sijui kama ndege ya saa ngapi. Nakuomba sana, nitakupigia simu.
Basi nitajitahidi nisikuangushe, sawa?
Sawa.
Huyu ndio ndugu yako, si ndio?
Ndio huyo. Sawa. Subiri kidogo. Chuchi. Alo Chuchi.
Sikiliza we mpuzi. Ijia mwili wa ndugu yako kubondeni kusini kwenye magodown. Asante.
Halo? Halo? Samahani mpenzi wangu. Sehemu niliyomwacha Chuchi sio salama kabisa.
Baby, nimekwambia nieleze matatizo ni nini, hutaki kuniambia. Kwa nini lakini?
Naomba niwe lazima. Tafuta baadaye kwenye simu, sawa?
Yaani kila tunavyokutana
Naomba niwe lazima. Tafuta baadaye kwenye simu, sawa?
lakini kwa nini? Baby! Ah!
Janet. Kulikoni tena?
Mimi hata simuelewi, kapigiwa simu na rafiki yake, sijui kuna nini, hata simuelewi.
Tatizo nini? Usijali rafiki yangu, sawa? Sikia nikwambie, yule ni mwanamume. Pengine ana mambo mengine anayomsibu sio kwa kuweza kuongea sawa.
Wala namtetea tu, hujui Sara.
Hapana, niamini. Atakuja atakueleza tu. Sawa?
Basi poa, poa.
Usilie rafiki.
Akishei nampa chai ya moto.
Jeuri wewe. Tusumbua sisi. Leo unakufa hapa, haubaki. Fungeni kamba huyu. Wewe kamtoe Jerry kule, aje akae hapa. Na wewe ukae kule. Sawa mkubwa. Wewe hakikisha ulinzi umeimarika kule.
Wewe hujaliona geti hadi uruke fence?
Safi sana na huku umefika.
Hey, nenda. Sawa boss. Sawa, kila kitu kipo sawa hapa kambini. Bila shaka mkubwa. Alafu utakuja saa ngapi? Maana yule kijana tushamkamata. Tuko naye. Ah, sawa. Jitahidi mkubwa. Sasa. Ah, ulinzi upo sawa, ulinzi upo sawa boss. Sawa sawa. Ah, bila shaka. Haya.
Sema bosi wenu ni nani?
Sisemi. Sisemi. Nasema.
Sema nani?
Sangita Omari.
Wa wapi?
Wa makanisani. Makanisani. Bloko namba T 204.
Pole sana rafiki yangu Chuchi.
Halo. Eti Sangita Omari makanisani, nyumba namba 204.
Haya, poa poa. Haya. Sawa nakuja.
Mama Kate. Mama Kate. Mama Kate.
Abe mume wangu.
Hebu njoo mara moja.
Nakuja. Baba Kase, ulikuwa umeniita.
Nimekuita. Naomba ukae na mazungumzo na wewe kidogo.
Kase, naomba kiti.
Sawa.
Niambie sasa mume wangu.
Ndio mama. Vipi swala la fundi? Kulikoni?
Fundi alisema atakupigia simu. Kwani mpaka sasa hivi hajakupigia simu?
Bado hajanipigia mama Kate.
Labda atakupigia.
Inawezekana sasa. Halafu mama Kate.
Subiri kwanza baba Kase, na maongezi na wewe. Kuhusu Kase kwenda chuo. Lini ataanza kwenda chuo? Mpaka sasa hivi tu yuko nyumbani, amekaa tu nyumbani. Lini?
Tena nilikuwa ninataka. Hebu muite Kate aje.
Kase!
Be mama.
Njoo. Njoo na kiti.
Be mama.
Baba yako anakuita.
Mwanangu, nakuona unajisomea vizuri, mabuku ni mengi.
Be.
Unapenda nikupeleke chuo gani?
Mimi napenda nipeleke Mbeya Sokoine.
Okay. Umesikia mama Kate? Nitalishughulikia hilo swala. Subiri mama Kate. Halo.
Babako si umemsikia sasa?
Ndiyo, nimesikia, namwamini sana baba.
Kaenda tu shuleni.
Chakula tayari.
Chakula tayari?
Shemeji kaenda wapi?
Shemeji yako anaongea na simu tu kidogo hapo nje.
Ngoja tumsubiri.
Inakuwaje? Ehe.
Mzee yupo ndani? Samahani. Sisi ni maafisa wa jeshi la polisi, naomba turuhusu tuingie ndani.
Nini? Ama? Ndio.
Mzee chini ya ulinzi.
Afande Michael.
Ndio.
Unakumbuka nishawahi kukusimulia story moja ya kuhusiana na mauaji?
Ndio nakumbuka.
Mzee mwenyewe ndio huyu hapa hivi.
Tangulia ofisini.
Tulia kijana. Mwambie mama Kate aje kituoni.
Ndio boss.